Mamangu kuna siku ilikuwa yuko ndani usiku nakumbuka. Kitu cha hatari sana kilinitokea hicho kwenye moyo wangu. Tumelala, sijui mimi nalalaga sebuleni, yeye kalala chumbani kwenye kitanda na godoro ni nilinyata nakumbuka kuna kiza hiyo siku hiyo. Akapiga kelele, wewe Yusufu, wewe mbona unakupona? Nifanye yani eti nachukulia kama ni demu ambaye naweza nikafanya naye kitu chochote cha hatari cha mapenzi au si na yani kwa ile hali mama yeye mwenyewe alivyokuja kuiona.
Leo tupo na kijana hapa ambaye tunamwona hapa mbele na hatajieleza vitu vingi sana. Hakika inasikitisha na hakika inafundisha wewe ambaye unatazama kwamba kuna watu wanapitia movement ambayo ni ngumu sana za kimaisha. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na hii ni Hard Movement. Hakika itakushangaza, hakika itakufundisha. Atajieleza anaitwa nani na ni mkazi wa wapi na stori yake ni kubwa sana. Hakika itakushangaza na itakufundisha. Blaza, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema. Okay, tungependa kufahamu kwa haraka haraka unaitwa nani na ni mkazi wa wapi, na ungeanza kabisa story mzima ya maisha yako mpaka leo hii hupo na sisi hapa Foxe TV.
Bana, mimi nakaa Tanga Muheza au kipenda kijiji cha Komatindi, kijiji cha Komosi, kitongoji cha Komatindi. Naitwa Yusufu Zuberi Bakari au kipenda Mkumbo, alimaarufu Stiki. Nianze na historia, si ndio? Historia iliyonikuta kwenye maisha yangu ni ngumu sana nakumbuka, ila ndio hivyo, namshukuru Mungu kanisaidia mpaka sasa na tunaongea, tunacheka, tunafurahi na tunabadilishana mawazo. Bana, mimi nilishai kuumwa kichaa mwaka 2021, mwaka jana tu, mwezi wa 10 tarehe 8 ndo nilikutwa na ugonjwa huo, nikahangaika sana, niliteseka sana, nilipitia mambo mengi sana, majukumu mengi. Mwanzo kabisa naumwa na kichaa ilikuwa ni Dar es Salaam. Dar es Salaam nilienda kutafuta maisha. Katika kutafuta maisha kama mwezi mmoja hivi, nikahisi kama akili yangu mbona haiko sawa, niko mjini lakini naona kama moyo unanifanya nifikirie vitu vya ajabu ajabu, kuja kumvamia mtu, kumpiga mtu au kufanya vitu vya kigaidi gaidi sana. Nikashtuka, nikaona Mungu, hili lililokuwa kwenye mwili wangu ili inawezekana sio la lino. Nikashtuka, ikabidi nipande gari Kenta, na nilipa 5,000 usiku, ilikuwa saa 2. Nikaja nikaachwa hapo Muheza, nikatembea kwa mguu, nikaja mpaka hapa kwa Matindi kwenye kitongoji chetu hapa kwa Mhosi. Kufika hapa nikakaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado akili ni ile ile. Kwa hiyo akili wakati inaendelea kunisumbua na matumizi yangu mengine ambayo kupo ninayotumia yapo tofauti, kwa hiyo ikawa kumbe ndo ninaongeza, si unajua mambo ya masigara za dukani. Bwana, niliteseka sana na familia nayo ikaniangalia kwa haraka haraka, wakajua kwamba inawezekana ni haya masigara sigara yake anayovuta ndo anaanza kumchanganya. Basi wakati wananidharau mimi ndo nikawa naendelea kuteseka. Mwisho wa siku raia wote wa Matindi wakaja wakagundua kwamba huu Mkumbo ni mkichaa, na ile hali nilidumu nayo kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hapo katikati sasa, wakati naumwa na huo ukichaa, ndo nilifanya mambo mengi sana ya kutisha. Kwanza nilikuwa ni mtu yani mwenye kuforce ili nihangaike nipate riziki. Kwa hiyo hususan nikikuta labda kitu cha mtu kimekaa kwenye mazingira mazuri, kukiacha inakuwa ngumu. Vinginevyo hivi vikazi ambavyo vya kuonelewa, kazi ya shilingi 3,000 4,000 inabidi upewe elfu kwa sababu watu washakujua akili yako haiko timamu yani. Na kila mtu akikuangalia anajua da, mshikaji kapotea. Kwa hiyo wengine ilikuwa ni furaha kwa sababu kupo tuko nao barabarani, maskani, tumekuwa vizuri, mabishano ya changamoto za kimaisha. Bahati mbaya mimi ndo kama hivyo imekuja kutokea naumwa na sijitambui. Kwa hiyo masela ambao walikuwa tunajuana nao sana maskani kwenye kupiga dili, wengine walichukulia kama ni furaha mshikaji kuumwa ni, lakini wengine roho yao iliwauma ambao walikuwa wanajua msaada wangu mimi uko wapi na Kiasi kikubwa kupo nawasaidia. Sasa tunakuja katika matatizo wakati naumwa na ukichaa. Historia ya kwanza kabisa wakati inanikuta baada ya kuhangaika kwenye kuibaiba vitu vya watu, kufanya uhalifu, kukata vitu vya watu pasipo mawazo kutegemea. Kwanza nilianza kuchipukia, nilijikuta mimi mwenyewe naanza kupiga poli. Hicho kitu kilikaa kwenye moyo wangu sana.
Ulikuwa unapiga puli kwa namna gani?
Yaani naweza nikakaa kuanzia asubuhi ile labda nimelala usiku wale nyumbani, maana kwa nalala kwenye nyumba ya baba yuko chumba hiki, mimi nalala sebuleni hapa. Asubuhi nikishaamka nini ile fresh, sikupo siruhusiwi kutoka, lakini nikionekana ni mtulivu naweza nikaruhusiwa kutoka. Basi nikienda hata chooni kunya, fika natulia kwanza, nagonga poli moja, nashika mbolo tu, unajua mimi nachezea, nakojoa, nawa nini, naoga. Hata kunawa pia kupo hesabu hizo kupo sina, kwa sababu akili ilikupo. Ila sasa nilivyoingiwa na wazo hilo kwenye akili zangu zote, da, nikakumbuka vitu vya hatari sana. Mbona nimeamua, yani nawaza kufanya vitu vya hatari afu kupo sio malengo yangu yani kwenye kichwa changu. Basi nilihangaika na hilo na hilo, yani ikaenda bamzengege pale nyumbani wakawa wamenishinda. Sasa baba yangu wakaona jamani, huyu mtu si hatuna hela. Yani kwa haraka haraka wao wanapiga mahesabu ni masigara yake anayovuta au si ndio yanamchanganya akili yake. Kumbe mimi nilikuwa nateseka na mambo mengine na sijui labda ni Mungu, maana ugonjwa Mungu anapoleta kwa haraka haraka huwezi kujua, au si unauona tu ugonjwa kama ugonjwa, lakini huwezi kujua. Nimeteseka sana miezi kama mitatu hivi, nimeteseka pasipo kujaliwa. Ikaenda mwezi wa 4 huo namalizia sasa, ndo ikawa naanza kulala nje usiku mkubwa, mimi niko Muheza pale nahangaika, nishai kwenda hadi Lusanga kitisa tisa kitisa ile, nimefika nimetembea sana Mashewa Bombani huko usiku mkubwa na mvua, mpaka familia ikaja ikaona da, huyu jamaa sasa ataumia na atakufa, tufanyeje? Tumpelekeni kwanza kwa mganga huko nani hino huko Segera huko. Kachukuliwa hapa nikatiwa kwenye gari nikapelekwa Segera huko kwa mganga. Kufika kwa mganga nikakaa pale kama wiki 3 hivi 4. Nimeshughulikiwa vizuri, kama na hali ambayo kidogo inaridhisha, naweza nikaongea na kucheka, najua nyumbani ni wapi, tofauti na pale. Siku hiyo ilikuwa sijui siku ya Ijumaa inakumbuka. Kumbe yale kuwa matumaini tu kwenye kichwa changu. Kulikuja akili ikaniambia wewe hapo unavyoishi maisha magumu, na kweli pale kupo na kunywa madawa magumu ya kuchemsha mizizi mizizi, chakula chenyewe mzee aliondoka akakaa kama wiki akawa hajafika. Kwa hiyo huduma nilikopo naipata ilikuwa sio nzuri na wala mimi mwenyewe sijaridhika. Basi kwanza nilichukua jukumu la kwanza kutoka Segera kutembea kwa mguu mpaka hapa kwa Matindi. Nimepitia hii ya Poto, Mianga hii, kaja nikatokea hapo Bwiti, Mashewa hapo godown, nikatokezea Bombani hapo ndo nikaingia hapo kwa Matindi. Kumbe pambana na misitu, mmevuka mito mingine ina mamba, si unajua ni mito mikubwa inayotembeza maji kwenda kwenye mto wa Wami
Huko kote unapita bila kujielewa kwenye mito yenye mamba.
bila kujielewa. Na kitu kinachonisaidia, yani kitu kinachonichanganya bado ni haya masala, kwa sababu mimi naumwa na bado nikipewa muda mchache wa kupata hata mwacheni apumzike huyu mgonjwa, au sio, nazidi kwenda kujichochea masigara. Kwa hiyo akili inakuwepo, sina muda wa kufikiria, sina muda wa kufikiria kwamba ni ugonjwa gani unaonichanganya, au sio, na matumizi ninayotumia. Nakuwepo sina motion kabisa ninavyokuambia.
Sasa tunataka tufahamu huko ulivyoenda kwa waganga, waganga walisemaje? Ukichaa wako ulikuwa ni wa namna gani?
Waganga wa mitishamba wale walivyoniangalia kwa haraka haraka, kwa sababu wale hawana vipimo vya kupima kama vipimo hivi vya nani vya kisasa. Wale vipimo vyao ni kumwangalia tu mtu mambo yake, akili yake, anaandika andika chini, achezea chezea udongo, basi anaweza akakwambia kwa huyu hiki ni kichaa cha Mungu au huyu bwana hiki ni kichaa ambacho karogwa. Sasa wale walivyoniangalia kwa haraka haraka waliniambia bwana, inawezekana huyu mtoto karogwa, ni kichaa cha kurogwa. Kwa hiyo wakawa ngoja tumshughulikie hapa itakavyokuwa. Ndio hivyo hivyo. Sasa na mtu anaouguliwa naye akishaambiwa kitu chochote kama hicho kinachoendana na Na maelezo mazuri kama hayo, yani kwamba umempeleka mgonjwa na baba na huyu mgonjwa wako inawezekana kalogwa, ngoja tuangalie kitakachoendelea. Basi ibidi alizike yule mwenye mgonjwa wake, au si ndio? Ikabidi tukae pale niendelee na huduma. Na ndio kuendelea na huduma siku hiyo mzee, kwa sababu alikuwa mzee naye posho zinazoingia pale kwa ajili ya huduma yangu mimi ilikuwa zinamkatisha tamaa, akawa anakaa ile kama upande upande, sangia shinda ndani kalala, mimi naenda kiamka mchana pale. Sasa siku hiyo usiku saa 2 nakumbuka ndo niliamua mimi kutoka Segera poli kwa poli mpaka kuja kufika hapa kwa Matindi. Na hapa yenyewe nilifika karibuni siku 2 nililala njiani. Nililala siku moja polini hapo kwenye mlima wa Potwe huo katikati hapo msituni. Siku ya pili nikaja nikalalia hapo na nini.
Na ulikuwa unakula nini sasa usiku mzima unatembea?
Wakati natembea siku hiyo nakumbuka aliondoka na shibe. Kwa hiyo kwa siku hiyo nilijitahidi, ile shibe ilinisogeza ninakokwenda. Ila siku ya pili nilishindia matunda tu ambayo machungwa na maembe embe, basi mpaka nafika hapo.
Tunataka tufahamu sababu kubwa ambayo watu walikwambia labda chanzo, yani kuna watu wengi labda watakwambia labda kilitokea hivi, labda ulifanya kitu fulani mpaka ikatokea hivi.
Yaani mpaka nakuja kupona au na kuja kupata nafuu ndo nikuja kuambiwa kwamba wewe bwana, wengine wanadai wananiambia kwamba wewe uliiba pilipili kwa baba yako, baba yako akaloga akakuuliza mashindwa kuelewa. Wengine wakaja wakaniambia bwana, katika ulivyoenda daa huko kuvutavuta masigara yako, labda unawezekana ulikutana na moshi ambao uko tofauti, ndio ukawa umekuchanganya akili. Na wapo ambao mganga mmoja tulimfuata hapo Lusanga hapo Muheza, alitoa vitu vingi sana, akasema kuna wazee walimtega huyu kijana wambinue ili wachukue nyota yake waiweke kama hifadhi ya kusukuma biashara zao kwenye mambo ya nani. Na kweli wapo watu kwenye mioyo yao hapa kwa Matindi, au sio? Hapa hapa kwa Matindi tu kwenye mji wetu, au sio? Wanaweza kufanya vitu kama hivyo ili kufanikisha malengo yao. Kwa hiyo mimi nikawa sijakaa kuangalia mambo mengi sana. Mimi nilitengeneza, nilichukua kwanza hii historia yangu, au sio? Kwa kuteseka na kupambana, ni vitu vingi sana vilivyonitokea brother, huwezi amini. Mimi nishai kuzuia hadi magari hapo barabarani. Siku hiyo nakumbuka, siku itakuwa nimeisahau kidogo kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa, ndo kimechanganya. Kawa nazuia magari hapo, nachukua 200, wenye roho nzuri wanatoa, wenye roho za tofauti wanasogeza, wananiweka pembeni na mabuti makofi, wanapita kibabe. Wenye roho nzuri wanatoa na watolea na nino. Kwanza sijaweka gogo, ni mimi mwenyewe ndo kigogo, nakumbuka ngo baba. Sasa hiyo pindi la mwisho kabisa hiyo nilienda hiyo, nakumbuka ilikuja ikatokea hapa kwa Matindi, watu wa mji huu sasa. Nikipita mimi sasa, yani sina amani, maelezo, chuki, watu kunizomea na kujenga yani matamanio kwenye moyo wao kwamba huyu jamaa kashakuwa kichana, ni ngumu tena kupona. Kwa hiyo yani blaza, historia yani niliyokuwa nayo kubwa sana ninavyokuambia.
Haya, ulimuibiaje yani baba yako? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukamuibia baadhi ya vitu shambani kwake?
Baba siku hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Idi kama kesho. Kule shamba tumepalilia vizuri zile pilipili, mali zile pilipili tuseme manga hizo, nteuka hizo zimezaa, ilikuwa ni kishamba kama heka hivi. Pilipili shamba ambalo hizo likichuma linaweza kutoa hata kilo 1500, 1200. Kwa hiyo mimi nilichochukulia, mzee alikuwa katoka kaenda zake kwenye 40 msiba huko. Mimi nikaona, akaniambia bwana, ikiwezekana utaenda utalinda kule shamba, waweza kukapita mtu. Mimi nilipofika kule nimekaa, nikawasha sigara, nikavuta, kuja kuinuka na karoba kangu, nikaona ngoja nichukue za chini tu. Sasa kumbe wakati nachukua za chini, waizi wako pembeni wamekaa wananichungulia. Nimekijaza kile kiroba za chini, imepitia mti, yani mti mmoja mmoja hawezi kujua. Nikashuka nacho, nikaenda nikapima, nikachukua hela nikaweka mfukoni. Nusu saa haijaisha, Mzee Ngege anarudi, baba anarudi, anaenda kule shamba, anakuta shamba limechumwa. Karibuni kipande kizima, yani watu wamechuma, wametembea. Akaja akaniuliza, vipi bwana, shamba kumeibiwa pilipili? Si nilikwambia wewe? Nikamwambia mimi nimeenda mpaka kule na nimekaa nimeangalia. Kweli? Sema eh. Kwa hiyo wakati unaondoka wewe ndo ameingia. Nikamwambia labda Inawezekana wakati umeondoka wewe. Ila sasa nimeshindwa kumwambia kwamba na mimi nilidokoa kaazamu. Nilichuma kaazamu na mimi. Ibidi mimi nidirekisheni nikomae, nikasema huyu akilipua alipue tu. Lakini mimi sasa kama hujui jambazi anavyokufa na mlio ndo hivi uone.
Yaani akilipua vipi? Yani kwamba
Bana wazee wa huku akiibiwa lazima ataenda kwa mganga, ndo anakoenda kudai haki zake. Kwa hiyo mganga kama ni mzuri mkweli, akisema akiuliza pale haki za huyu bwana zimeenda wapi, zanyosha kwa wewe ulioiba. Basi unaweza ukajikuta unakufa au uwe mkichaa, upate ajali mbaya, matatizo ya kutisha ya kutokeza, ukambaka hata mtu au uchukue panga uende ukamuue mtu na wewe watu wakuue. Hivi basi historia ya kifo chako iko hivi. Kweli mzee imekaa kama siku 3 4 5, kaenda kwa dalali katafuta kama 150,000 hivi kapewa. Kuja akaniambia bwana hapa tunabidi tutoke. Kaenda kwa mganga tukaangalia angalia, mganga sasa sio yule wa kuangalia ramli. Angekuwa anakuwa ni wa kuangalia ramli kwamba nani aliyopita hapa angekuwa kaniona. Kumbe ni hawa waganga wa kufanya kitendo au si? Yule mganga tumeangalia akasema mje na kuku tu wawili wa kinyavu na mayai visa kama matatu hivi. Mimi mwenyewe nipo nakumbuka hiyo kitu kinafanyika. Lakini sasa mimi nimeshindwa kuongea, kulivaa hilo bomu la gharama kubwa. Mbona kama nitauliwa au nitapigwa au nitanyanyasika moyo wangu, yani itakuwa kama sijatendewa kitu cha haki.
mzee kumwambia kwamba nimeiba na mimi.
Na mimi nimeiba. Kabla ya wale walivyokuja, mimi nilichukua kidogo kwamba walivyoniona inawezekana waliniona wale ndio maana wakaja wakachukua kingi.
Labda kumbukumbu zako unaona kama ulichukua kidogo, labda umesahau, labda ndio wewe mwenyewe ulichukua nyingi pale.
Nakumbuka kabisa. Mimi siwezi kuongea vitu vya nini kwa sababu vitu vangu vyote nilivyokuwa navifanya nilikuwa navifanya kwa hatua. Yaani ninachokisahau ni ngumu sana. Navifanya na malengo. Kwa hiyo nikivuta taswira najua kabisa pale kweli kwa fulani niliiba, niliiba, niliiba. Labda nikatae tu. Lakini uhalifu.
Kwa hiyo baada ya hapo huyo mganga kuchukua kuku,
Mganga kutuagiza tu kuangalia siku ile, kutuagiza tukaja huku tukanunua, mzee sana 150,000 kwa mfukoni. Imetulia, tukanunua kuku, mayai, nini nini, tukaenda pale. Mzee akachukua vitu akafanya. Kufanya mimi hapa ndio nilikuwa biashara zangu zinaenda vizuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mfukoni kama na 70,000 hivi. Nikachangia sasa, nikauza na godoro langu mimi mwenyewe ninalolalia la ghetto kama 40,000 kawa 110,000. Nikabidi nijazie, nikaenda zangu Dar es Salaam. Wakati huo mzee huku kashafanya. Lakini wakati naondoka ilikuwa pia mahoka yashaanza na mpaka watu wakawa wanaona huyu jamaa mbona ana mahoka ambayo yuko tofauti sana, au ndio hizo na nini sigara zake tu, unajua tena sometimes zinamchanganya. Watu wakawa wamelichukulia lile, sio unajua mambo ya maskani au barabarani, mnapokaa kwenye sehemu zenu za mapumziko mkiwa mmekula mmeshiba vizuri. Kweli mimi kwenda Dar, yani nimefanya kazi zangu, lakini nakumbuka ndani ya miezi 3 pale Dar es Salaam nilivyokaa haijazidi hata wiki 2. Ndio mlio ulilia. Niliona kichwa kinagusi. Kwanza kuna siku nilipatwa na kiza kizito sana, niko mlangoni pale kwenye gari, nimevaa suti, naenda zangu Bonyokwa huko Kimara. Kimara Bonyokwa huko juu. Natoka Mnazi Mmoja naenda Bonyokwa. Niliona kiza kizito sana, nikasema sasa mimi nilikuwa natembea moyo una hofu kwa kujua kwamba kule baba kafanya. Je, inakuwaje? Jibu sina moyoni kwamba mganga inawezekana wa uongo. Kuna moyo unakuja saa nyingine akasema mganga inawezekana wa uongo, wala usimkubali. Moyo mwingine unakuja bwana umekula cha mtu. Kwa hiyo yani hilo swala lilikuwa nzito sana kwenye akili yangu. Ndio maana nimeugua blaza nani kwa muda wa mwaka mzima. Lakini mpaka leo fanya matukio mengi sana. Nimepiga puli. Kuna wamama nimewatishia sana kwa kamata, kuwavamia, yani kuwabaka. So unajua kufanya vitu vya ajabu. Na yote maelezo yako mengine yanafika hadi nyumbani kwamba mwanao bwana nimemkuta kwenye sehemu fulani, mnazi wa fulani, mimi nilikuwa na uwezo tu wa kupanda, mtu yoyote ambaye namjua au hana tabu, kwa sababu
ukichaa wako ulikuwa unakupelekea hamu ya kubaka, hamu ya kufanya tendo, na maana ndio maana ulikuwa unapelekea.
kuna muda, kwa sababu ndani ya mwaka kwa mwanadamu Mimi niliojizoea kwa ndani kupo, mimi siwezi kumaliza labda miezi miwili mitatu nimekutana na mwanamke wangu, tunajamiana, tunaenjoy. Kwa hiyo zile stress za ule mwili nilizokuwa nimeziandalia nikawa nazikosa ndani ya mwaka mzima, au si? Kwa hiyo na si mgonjwa, advantage ilikuwa nimeshapewa na raia wana kijiji wote hapa, kila mtu nikipita. Na mpaka sasa hivi wapo wengine ni wabishi, si wajua unaweza ukaongea kitu chenye maana afu mtu akakuangalia akwambia wewe mkichaa tu una lolote. Kweli unabidi uwe mpole, uende ukaoge ubadili uje ufanye mambo mengine. Lakini ndio mtu kashakuzika kwamba wewe mkichaa, alafu unaweza ukatoka na dada mkali mmependeza nini unataka ufanye yako. Si unajua mtu kakaa pembeni kule mkichaa huyo atakuharibia. Kwa hiyo na bado napambana na mengi sana kwenye moyo wangu. Alafu ni live kabisa historia brother ninayoielezea hapa, kama unaweza kuiamini na kama yaani kungekupa labda kuna mashine au mtandao umenifuatilia sana mambo yangu, ungeweza ukacheka sana. Nimeteseka hapo kwa Semgaya hapo, Misongeni hapo, kama unaenda Muheza hapo ndo nilikaa kama siku tatu hivi. Asubuhi naenda napiga puli pale barabarani. Nakumbuka matinga kwa anachonga fresh. Yaani nilikuwa mmejua na jini hilo tu kwamba kuna mimi napiga puli. Alafu kweli yani ni kitu najiamini, wamama wanapita mimi sina habari. Nimeshika mchuma, nashuka kama kawaida. Si unajua? Naenda jioni jioni ile nikishatoka kula, kwa sababu ulikuwa naishi na sister fulani hivi ambaye anajua au ndugu yangu siwezi kumtupa. Si unajua? Nikishatoka kula nashuka zangu maskani, nashika mninga. Tena sio maskani ujue, ni kwenye barabara tuko na mvule afu kuna mlima hivi barabarani ngema kwa upande majani majani. Sasa nikawa nahisi nimejificha, kumbe wauni kumbe washaniona. Na walikuwa wananichukulia kama TV. Wao wamekaa wanafanya mambo yao na wananiangalia. Nakuja kwa shangao na mbona leo una siku ya tano unaendelea na hilo swala. Kaona sasa kuna muda upepo ukiwa na jua jua akili inakuja kidogo kwa mbali, maana mawingu haya ndio yanasababisha wenyewe wanavyosema wataalamu, akili zinakuja kwa mchafuko mchafuko. Umeona ile hali imeenda mpaka nakuja kumalizia hichi kipindi juzi kati hapa.
Haya, kipindi hicho chote inatokea hiyo hali, unatamani labda kuwasumbua mama, kuwabaka, kufanyaje? Ishatokea hivyo labda kesi hiyo kwamba umebaka mtu?
Sijawahi kubaka mtu kwa sababu ulikopo nikitishwa na yule ninayomfuata, moyo unaingia hofu. Yaani unaweza ukamtisha mtu, we ni siwajua tena utoka kashika kagongo, basi unakuwa kama fisi huyo wakimbia zako, unaogopa.
Unaogopa. Ila unamtamani sasa.
Kwenye hisia unamtamani upate mwanamke, maana ukinapokaa miezi 6 7 ni muda mrefu sana, siku nyingi sana. Unamtamani upate yule mwanamke angalau ufanye naye hata kitu chochote kitakachokusababisha moyo wako naye upate juisi kidogo. Sasa nakumbuka hii historia inakuja kuisha. Mimi ni mkichaa. Hapa naishi na mamangu mzazi hapa juu hapa kuna kageto hapa tulijenga dakika ya mwisho hiyo. Mama sasa ndo anajenga matumaini kwamba mwanangu utapona, huu ni mwaka sasa ushaumwa. Nashukuru Mungu hukufanya mabaya sana, haujaleta kesi nzito. Kwa kama kweli ni ugonjwa ambao Mungu hajauandaa tu umekuja vupu, basi utapona. Au kama Mungu mwenyewe aliuandaa ili mradi uje itokee, hautapona. Tumekana mama, saa ingine tunamsikia upepo unaingia, saa ingine hatusikilizani. Na mamangu mwenyewe nakumbuka nishai kumtishia hadi kumfanyia mabaya, lakini pia ndio hivyo hivyo kwamba nakumbuka kuna shetani.
Ulikuwa unamtishia ubaya gani mamako?
Mamangu kuna siku ilikuwa yuko ndani usiku, nakumbuka kitu cha hatari sana kilinitokea hicho kwenye moyo wangu. Tumelala, sijui mimi nalalaga sebuleni, yeye kalala chumbani kwenye kitanda na godoro. Nilinyata, nakumbuka kuna kiza hiyo siku hiyo. Akapiga kelele, wewe Yusufu, wewe mbona unakumbuka? Nikarudi sasa. Hapo ndo yaani kwenye ubongo naona kama
Yaani ulikuwa unanyata kwa ajili ya nini? Yaani ulikuwa unamvizia kwa ajili ya kitu gani?
nifanye, yani eti nachukulia kama ni demu ambaye naweza nikafanya naye kitu chochote cha hatari cha mapenzi au si na yani Kwa ile hali mama yeye mwenyewe alivyokuja kuiona akasema, wewe Yusufu je mkichaa. Mimi ananitaga Yusufu. Au si mama yangu apenda sana kuniita Yusufu. Wewe ujue mkichaa. Sasa mimi saa nyingine sinajua sielewi, nimetoka nimeanza kwa nazo huko nimerudi na shilingi 10,000. Yaani naumwa lakini napiga dili au sio, na familia inakula saa nyingine, maana moyo wangu mimi ni mama. Huku kwa mzee, kwa baba yangu huko mzazi, kwa sababu yeye mwenyewe ana mali zake, ana shamba lake nini, analima na anapata pesa. Siangalii sana, sio unajua. Labda nione kwamba kashikwa kweli kakabwa kwenye koo kweli, ndo naweza nikakunjuka nikamwambia poa bana. Chukua kwa 2,000 buku kwa buku mbili. Lakini kwa mama mimi ni kila siku alikuwa wakati naishi naye. Nikirudi tu atakiwa niwe na hela 3,000 4,000, nizingatie unga, mboga nini. Kupikwa mimi mwenyewe ndo naenda oga, nakaa pembeni nawasha kwanza mafegi yangu. Si unajua? Nikirudi kila kitu kimekaa fresh na kula msosi. Kwa ile hali ilienda, yani sasa sijui kwamba kuna binadamu inawezekana walishaiona wakaona da dogo anaenda kwenye mwendo mzuri, wakaona watibu wachafue. Sasa ile watibuo unajua walikost mambo mengi sana. Mama alilia mji mzima. Mama mwenyewe alionekana kama mkichaa mji mzima. Mpaka leo brother, sisi hatuna thamani kabisa kwa huo mji. Ndio maana mimi mwenyewe hata moyo wangu mimi mpaka sasa hivi yani, hata kama nitakupo nina thamani na wewe kama unavyotaka, lakini kuna vitu fulani labda ukinionyesha au si, lakini ile mambo vipi poa tu, mimi hata ufe naweza nikaja na nisitoe hata mchango wa nini, nikala tu wali nikatembea, sababu mimi mwenyewe nina yangu mengi sana kwenye moyo yatakuwa ni yakave. Kwa hiyo sijali wewe yako, hata kama utakupo yani wamemfanyia mengi sana mabaya. Familia yangu imedharaulika, kuna watu wamedharau, wamemdharau Mzee Ngege mpaka kesho mimi nikikaa naye sengea niambie bwana mtu fulani, mtu fulani. Kaniambia kabisa wewe ushakuwa, yani wewe ulikuwa akili yako mpumbavu, ulikuwa ufiwe ufanywe kumbe matusi kwenye action haifai.
Yaani ubakwe.
Ilienda pia mfanyiwe vitu vya ajabu. Watu walikuwa wanafikiria hivyo. Si unajua saa nyingine upo so uko umetoka labda una furaha au sio kwenye mihangaiko yako, na ukiwa mkichaa ukakutana na mshikaji wako akaona da huyu jamaa wangu sana. Hebu bwana umemkuta labda kwenye kibaa kigrosari, kibaa vibaba vya huku vijijini vijijini, basi weza ukala mbili, si unajua tena glasi mbili tatu, ukapata na sigara, basi moyo wako ukao. Ndio ile umekuja maskani hiyo saa 3 saa 4 usiku umekuja umetulia, ukakaa hadi saa 9 saa 8 usiku. Hujastuka nini? Watu wa stiki bwana kalala hapo mwanangu mpaka saa 9 saa 10. Akili ndo inazidi kuchanganya, mara saa 9 uinuka uenda Ubembe, saa 10 arudi Bombani saa 11. Saa asubuhi watu wanakukuta huku barabarani, watu wamelala wamefanya mambo yao nini, fresh kabisa.
Lakini swala kubwa ambalo najiuliza ni kwamba hilo la kufikiria kutaka kufanya mapenzi na mama yako ilikuwaje? Na mama alivyoona hivyo kitu ilikuwaje kwa upande wake na alikwambiaje?